Msanii lakini pia mjasiriamali mwanadada Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video akiwa yeye pamoja na watoto wake wawili Pascali na Paris, akiwa anawafundisha kufanya domestic activities. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video aina mbili, moja akiwa anawafundisha jinsi ya kuosha vyombo, lakini ya pili akiwa anafundisha jinsi ya kupika. So video ya kwanza kuiposti ambayo alikuwa akiwafundisha kuosha vyombo, Jacqueline Wolper ameshare na caption inayosema, napenda kuwapa wanangu siku mbili kwa wiki na huwa anafanya nao activities nyingi sana, mojawapo ikiwa usafi kwa wote wawili ili kuendelea kujifunza na kuwa watoto wa kizamani na sio wa kisasa. My next dream ni kubwa sana, I wish siku nije ni share na nyie ikikamilika inshallah. Nadhani itakuwa ni nzuri pia kwa wazazi wengine katika malezi ya watoto wetu. All the best all mamas. Okay. Na lakini pia video pili ambayo alikuwa anawafundisha kupika ameshare kwa kusema, kwa leo tumefanya mambo mawili kwa amani kabisa, sasa wamelala. Mama niendelee na majukumu ya nchi. Tukutane leaders kuwaenzi wenzetu waliotangulia insha Allah. So hapa atakuwa anamaanisha ile hafla inayofanyika kule Leaders Club ya Faraja ya Tasnia kwa ajili ya kuwakumbuka wasanii mbalimbali waliotangulia mbele za haki. So kwenye upande wa comments baada ya kushare hizo video, kuna huyu hapa anaitwa Gladness Kifaluka Mama Henzo anasema majukumu wameanza mapema. Shamsafori amemtag na kusema mashallah mashallah. Ehe, kuna huyu Nalgis Mohamed anasema ulivyosema p inama, we aliinama mashallah, keep it up, Mola akukuzie awape afya. Lakini MC Boneke naye akasema shika fimbo waoshe hivyo vyombo. Halima Yaya anasema uwi Jackie. Ehe, alafu kuna huyu anasema hongereni kwa activities dada. Kuna huyu anasema jamani so lovely, wengine ni kuwakazania kuongea English wakizani ndio maisha safi sana Wolper. Kuna huyu anasema sio rahisi kulea watoto at all, big up mama, wewe ni mfano wa kuigwa big time. Comments ni nyingi, comments nyingi zikiwa zikimpongeza Jacqueline Wolper juu ya hichi alichokishare na kuwataka wamama wengine pia waweze kuwafanyia hivyo watoto wao wakiwa bado wadogo mpaka watapokuwa huko ili wasiweze kupata shida. So huu ni mfano mzuri, ni jambo zuri. Ehe, anatuonyesha jinsi malezi bora yanavyotakiwa kuwa na sio kimayai mayai. So anaonyesha mfano bora na hata kwa msanii mwingine pia. Anatakiwa afanye hivi, sio tu mtoto na mtoto tu anaongea Kiingereza au umetoka hapa ameenda kufanya shopping, umetoka hapa ameenda kula bata. Afanye kazi, afanye activities yoyote. Mimi naitwa Mpanga Chuma na hii ni Online Gossip. Subscribe, like, comment alafu share ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazojiri mitandaoni na kufikishia mimi hapa.